Tunashukuru kwamba wanajua sasa hivi Simba iko vizuri.
Hivi kwa Simba hiyo wangekutana nao wangekula ngapi?
Sasa hivi Mungu kawaepushia na TFF wamewasaidia kuwapeleka mbali sana. Sisi tulijua watawarudisha nyuma, lakini wamewapeleka mbele zaidi ili wajipange. Lakini kwenye kujipanga na kikosi chao ambacho hamna lolote, kwa sababu unaangalia timu yao haina wafungaji, wakija wanategemea uchawi na kuzuia sare. Ehe, tukikaa CARLINHOS unamuona wa kawaida, si Hassan Kessy kananiu kafanya yake. Hassan Kessy ana mapenzi makubwa na Yanga, kwa hiyo kafanya yake, alikuwa hayupo pale. Umemuona yule CARLINHOS, lile goli kama mimi ningefunga hata kwa kisigino, kwa sababu ningetuliza ule mpira, ningemsogelea kipa nikafunga kwa kisigino. Kwa hiyo lile goli mchezaji yoyote hawezi kukosa. Kwa hiyo ina maana ushindi ule huo kwenye ligi Utopolo hawawezi kufika kokote, na sisi tutachukua ubingwa tukiwa na mechi tatu mkononi. Yaani tunachukua ubingwa tuna mechi tatu mkononi. Simba tayari hamna timu yoyote itakayofikia pointi zetu.
Kwa hiyo MZARAMO, kushinda mechi ya leo ni kampeni sahihi sasa ya kuanza kutetea mataji yote.
Hii ya leo sisi tumekuja kufanya matayasari dua kamili inakuja kwenye ligi. Kweli wachezaji wameingia leo, watu wote walikuwa wanapiga pasi. Piga pasi vizuri, mpira wetu kama kawaida biriani, lakini tumebadilisha sasa hivi tunapiga mpira biriani alafu nyama utafuti. Ukimega tonge nyama inadondoka kwenye shimo. Kwa hiyo ina maana hii kawaida, na leo tumekuja hapa, haya yalikuwa matayasari tu. Dua kamili tupo kwenye ligi. Kwa hiyo ina maana tukiangalia sisi tupo tumeweka nani, akili yetu tumeweka kwenye ligi. Kwenye ligi sisi tunasema Utopolo waruke, tutawakamata tu karibuni, waache walalame na kila kitu, lakini hii karibuni tutawakamata. Tuna vipolo vyetu vitatu, yani wametuzidi mechi tatu, lakini tutaanza kupunguza kidogo kidogo. Sisi akili yetu tumeweka kimataifa, na kwenye kimataifa labda tuambie tu Utopolo walikuja na kanzu zao, sema wangewahi kutoka wamechelewa, zile kanzu tungezikata magotini au tukawaita tablighi, yani watu wenye siasa kali tungewaita hivi. Wamewahi kutoka. Sisi akili yetu iko kwenye ligi, na kuahidi kwenye ligi sisi tutaongoza kundi, lakini na Al Ahly akifanya mchezo anaweza asiende, kama AS Vita atajitahidi, kama mechi watakayokutana mbili, kwa sababu watapiga dabali, wataenda kule watapiga huku. AS Vita akifanya vizuri, basi Al Ahly anaweza mechi ya mwisho akasema bwana tunafanyaje, anaweza kutaka kukaa kitako na sisi ambayo waloona timu ndogo Simba wakae kitako, bwana tunafanyaje, ndugu zenu ndo tushavuka nguo. Kwa hiyo sisi hatuna shida, maisha yetu sisi yapo kwenye kimataifa kwanza. Tukishamaliza huko tunakuja kwenye ligi huku kusakafia.
Baada ya ushindi wa leo, unadhani kuelekea msimu huu hapa, mashabiki wa Simba wengi wanatarajia kupata kombe la VPL pamoja na hili la FA. Unadhani Utopolo au Yanga mnavyoita nyinyi wana nafasi gani kuchukua ubingwa katika makombe haya mawili?
Tutawaangalia hata mechi ya kesho kutwa, kesho sijui kesho kutwa, utawaona ushindi wao utakavyokuwa watabu. Yaani timu ya Yanga hawana timu, wajipange tu msimu mwingine. Ina maana sasa hivi wanavyokuwa ubishi na nini, tumeona mechi ya Mtibwa hapa, vurugu chungu mzima mara nini nini ili wapate ushindi. Lakini sisi tunasema kwa kocha huyu tulionayo Gomez, sisi haya makombe yote tutabeba, kwa sababu kocha huyu hana ngoma za kukanga, ngoma zake za kushindia. Ikiwa mvua italia, ikiwa jua italia. Maana kama ya kukanga jiko wako akiliiba haiwezi kulia kwa sababu moto hakuna. Kwa hiyo ina maana kwenye kocha huyu kila kitu tutachukua. Tunaangalia CV zake tokea amechukua timu, unaona kimataifa kule kwenye ligi tumepiga mechi zote mbili. Tumecheza mechi mbili kwenye ligi, tumemfunga Biashara, tumekuja kumfunga na Dodoma. Lakini kimataifa umeona tulichoonyesha, mabingwa watatu wa dunia amekuja amekufa vizuri. Nasikia huko wanatangaza sijui labda kocha ataondolewa na nini, lakini akae ajue kacheza na mkubwa. Umeona? Na Simba hii unayoiona tutacheza fainali. Tutacheza fainali kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Kwa sababu unavyoona timu zote zinaonekana dhaifu. Simba anaongoza sasa hivi ana pointi 6. Tukiwaangalia wale wengine wote wanaanzia 4 kuja chini. Ina maana wanapambana lakini shughuli hakuna. Umeona? TP Mazembe, timu kubwa ambayo inayoaminika, ana pointi 2. Kacheza mechi zake zote mbili amedraw. Sasa haya niambie, huyu mwenye pointi 2 Nikimkamata mimi kwa Mkapa, ambayo kwa Mkapa hapa sie tunasemaga kuisa mia na kubuja kitali. Yaani ukija na nguo unaondoka uchi. Sina mtia nane hapa. Kwake naenda kumalizia shughuli, nimeimaliza mechi. Sasa nimemkuta robo finali au nusu, namfanya nini? Kwa hiyo ina maana Simba hii utopolo tunawaambia wakae hivyo hivyo. Umeona Mzaramo Kalonga. Umeona Kobwina umoto, midevu yokokwa. Wapulize moto huku midevu inaungua. Mzee wa utopolo midevu yake ina rangi, ile sio rangi, ameungua hiyo. Umeona?